Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu nikukaribisheni tena kwa mara nyingine lakini kuombe tu usiache kusubscribe chaneli yetu, bonyeza hiyo alama nyekundu hapo, basi ukifanya hivyo jambo jema na utakuwa umefanya vizuri kabisa barabara. Leo inshallah tutaishi na jina ambalo la ajabu. Hii jina linaitwa Karirin Karirin katika mlolongo wa majina ya Barahati. Karirin Karirin, hii ni jina la pili ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Jureej. Hili jina lina maajabu, ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa sana. Sasa hili jina kwa wewe ambaye ni mwenye kuhitaji majini, Allahu Akbar, basi utakuwa ni mwenye kustadili na hili jina, utakuwa ni mwenye kuona maajabu makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, utafanyaje? Kuwa pamoja nami ili uweze kuona jinsi ya kufanya kwa kupitia hili jina na mengineo mengi kabisa. Ni jina la pili katika mlolongo wa majina ya Barahati, na wanavyuoni wanasema kwamba hili jina kwa maana ya Kiarabu ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, maana yake ni hivyo. Jina hili la Karirin Karirin, mwenye kustadili nalo na mwenye kuishi nalo na mwenye kulisoma hili jina kila usiku mara 100, ukaamka usiku ukaswali rakaa zako mbili, kisha ukakaa ukatia nia katika hilo unalohitaji, basi ukalisoma mara 100 kila siku, basi hakika yatakusanyika majini live kabisa kwake yeye mtu huyo. Fanya kisha utajionea mwenyewe. Huo ni mwongozo nimekupa, uache mwenyewe. Karirin Karirin, kulisoma hilo jina kila usiku, utaona maajabu makubwa sana ndugu yangu. Hizi ni katika siru alqadim, siri za kale kabisa. Kikubwa wadhib, kuwa ni mwenye kushikana na hilo jambo, kuwa ni mwenye kudumu na hilo jambo, kisha mwenyewe utakuwa ni mwenye kuona maajabu yake. Maana yake hii ni live, hakuna cha kuoteshwa, hakuna cha kupata si habari. Hii live kabisa mwenyewe utaona. Jina hili la Karirin Karirin, mwenye kuliandika mara 11 hili jina. Basi kwa wewe ambaye labda unashughulikia mambo au unakuwa ni mwenye kudili na mambo ya tiba, basi ukiandika mara 11 hili jina kisha ukaweka katika biashara, basi biashara hiyo kuweza kwa Allah, hiyo biashara au mali hayo hayataweza kuibwa kwa uwezo wake Allah sehemu iliyopo hii jina. Maajabu makubwa ya jina hili, ukiandika Barahatihi Karirin katika, yani kwa kutumia mate yako mwenyewe katika chakula chochote kile ambacho kinacholiwa, kisha baada ya hapo ukampa mtu yoyote katika watu, kutatokea maajabu makubwa sana, mapenzi juu yake huyo mtu. Na mwenye kuitaja hilo jina Karirin Karirin katika maji, hilo la Barahati Karirin Barahati Karirin, ukataja katika maji na ukamnywesha mtu yoyote, basi hutokea hali kama hiyo ya mapenzi makubwa sana. Itakapoandikwa majina katika chombo, katika kitu, yote haya Barahati Karirin katika kitu, kisha na ambari ikawekwa ndani yake, kisha akapewa na akabeba mwanamke au binti ambaye labda ni bikra, ataposwa binti huyo kwa muda mchache sana. Atakapoandikwa majina yote haya mawili katika bidhaa yoyote ile, yani Barahati Karirin Barahati Karirin, yakaandikwa katika bidhaa ambayo iliyokuwa nzito labda kuuzika kwake, basi bidhaa hiyo huuzika tena kwa thamani na kwa faida kubwa sana. Haya ni katika maajabu ya majina haya ya Barahati. Basi mimi insha Allah nitaishia hapo. Basi inshallah mimi nikuombe tu usiache kusubscribe, lakini kukumbushe ya kuwa mafuta yetu ya ajabu yapo, bakora ya jini ambayo bado inaendelea kufanya vizuri. Kwa anahitaji basi mafuta haya yapo na sifa zake mashallah. Tuliandaa klipu nzima kabisa, tulielezea mafuta ambayo yenye kuweza kutibu vitu vingi sana katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni mafuta ya ajabu ya ajabu ya ajabu sana. Haya ni mafuta ambayo yamechanganyishwa, yamewekwa humu ndani zaidi ya mafuta 30 na konki, lakini na visomo vya ajabu ambavyo vimetoka ndani yake. Matatizo yote ya jini na jini hakatishi mbele wala uchawi, sihiri yote haiwezi kuwepo na kukatisha mbele ya mafuta haya. Karibu sana, amani yake Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mie ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, wassalamu alaikum.